Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vya dini, leo hii kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutayagusa maneno ya hikma ya Imamu Ali karramallahu wajhahu aliposema mambo matatu ni mambo ya kuzingatia sana. Kwanza, alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walistidadu bilyawmi rahil. Alkhawfu min aljalil, mwanadamu Muislamu unatakiwa ujitahidi kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kumhofu Mwenyezi Mungu, kila mmoja ataangalia nafsi yake kwa kiasi gani anajikurubisha kwa Allah na anajiepusha na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alkhawfu min aljalil, hili jambo litakujengea mazingira mazuri sana katika maisha yako, namna unavyokwenda na maisha yako na shughuli zako katika ulimwengu huu, ukiwa unamhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la pili, al-amalu bin tanzil, kufanya amali zako zote kwa mujibu wa maandishi, kwa mujibu ilivyoelekezwa na Allah na kufundishwa na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani maana yake unaswali kama alivyoelekeza Mtume, unafunga kama alivyoelekeza Mtume, unahiji, alimradi kila amali unayoona itakuingizia thawabu, basi unaifanza katika kiwango cha juu kwa mujibu wa maelekezo. Ukifanza hivyo, kheri nyingi kubwa za kuvutia zitapatikana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wal istidad bil yawmir rahil, na kujiandaa katika siku ya safari, maandalizi kwa ajili ya safari kuelekea wapi? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maeneo yake ni siku ya kufa, kukaa kaburini na kufufuliwa. Haya maeneo haya tunapoambiwa tujiandae, maandalizi yake ni makubwa, yanahitaji juhudi za makusudi, kwa sababu katika maisha tunaoishi hapa, siku itakapofika ndio ya kuondoka hapo ulimwenguni, kwa maana ya kufa, kuna maandalizi yanatakiwa yafanyike. Lakini maandalizi haya siku ya kufa tu hayatoishia pale. Kuna maisha ya kaburi ukisubiri kiyama. Maisha yale yanaitwa maisha ya barzakh, ambayo wewe kukaa pale kutaonekaniwa picha yako kama ni mtu wa kheri au kama ni mtu wa shari, kuna neema pale. Na ndio maana Mtume akapata kusema alqabru rawdatan min riyadhil janna au hufratan min hufarin nirani. Kaburi inaweza ikawa viwanja katika viwanja vya pepo au ni mashimo katika mashimo ya moto. Ili liweze kuwa shimo la moto, maandalizi uliyafanya vibaya. Hiyo ni kiwanja katika viwanja vya pepo, maandalizi uliyafanya vizuri. Sasa wal istidadu liyawmir rahil, kuandaa na kujiandaa kwa siku ya safari, maana yake ni yale matendo yanayomfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja wetu pamoja na maisha yake na shughuli zake na mambo yake, lakini awe anapata muda kutafakari kwamba kiasi gani anamuogopa Mwenyezi Mungu, anafanyaje amali kwa ustadi, lakini pia anajiandaaje kwa safari ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo huanza na kifo, huja kuzikwa na siku ya kufufuliwa. Kwa haya tukiyazingatia, alkhawf min aljalil walamalu bitanzil walistidad bilyawm arrahil, utajiona unaishi katika hali ya salama na utaisikia wewe, japo hutoipata ladha yake, lakini rihan tayyiba ya aljanna utakuwa unaanza kuipatapata, kwa maana matendo yako wewe mwenyewe unaweza kujichuja, kwa sababu mwanadamu kajaaliwa mwenyewe anaweza kujiona matendo yake namna yalivyo. Hakuna mwanadamu hajijui kwamba yupo katika hatua gani, na kama akifa yanaweza akamtokea yepi kwa mujibu wa matendo yake. Huo ndio uadilifu wa Allah, amejalia kila mwanadamu ana chombo anacho kinachomkagua yeye mwenyewe, na ndio maana huwezi kusahau amali njema ulizozifanza wala huwezi kusahau amali mbovu ulizozifanza, kwa sababu kuna kitu kina rekodi na wewe mwenyewe una kumbukumbu, na hiyo yote ikupelekee tu katika hali ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utende vyema na katika hali ya kujikurubisha kwa Allah, ili ufanze mambo kama anavyotaka Allah na mtume wake, lakini pia ufanze mambo kwa uzuri zaidi, kwa maana unakuwa unajiandaa na kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika haya tuliyosikia, tuweze kuyafanyia kazi ili tuweze kupata matarajio. Muislamu ametarajiwa kwenda peponi.
Matarajio ya Muislamu kwenda peponi, kwa sababu alipokubali yeye kuwa Muislamu, maana yake alijengeka na kusalimu amri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale yote ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi na katika yale Mwenyezi Mungu anayoyataka. Sasa anatarajiwa Muislamu huyu kwenda zake peponi. Kinyume na hivyo, akiwa hajitambui, basi huyu anatarajiwa kwenda pahala pasipokuwa pazuri. Lakini tunaamini Muislamu aliyosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na hakuishia hapo tu, akashikamana na yale yaliyoelekezwa na huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia hakutosheka na hapo, akaenda sambamba zaidi na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio aliyekuwa amechukua dhamana kwamba ikiwa Muislamu atatenda matendo yaliyokuwa ya kheri, kumuogopa Mwenyezi Mungu, akajiandaa vizuri, akafanya amali zinazokubalika mbele ya Allah, huyu matarajio asilimia 99 mpaka 100 ya kwenda peponi. Kinyume na hivyo, itakuwa ni mtu mwenye kufikiriwa vibaya, mwenye kudhaniwa vibaya, na matarajio yake yanakuwa sio mazuri. Kwa tulipozungumza maneno haya kwamba Muislamu kwamba kitu cha kwanza amuogope Allah, kitu cha pili afanye amali kwa namna ilivyoteremshwa, na kitu cha tatu kujiandaa na safari ya akhira. Hayo yakifanyika, naamini Muislamu huyu kitakachokuwa kinamchelewesha hapa duniani ni kifo chake. Lakini kwa kufanya haya mambo ya khairati, ile kumwogopa Mwenyezi Mungu sana, kufanya amali inavyotakiwa, na kila anapotembea huku anajiandaa na safari, na safari hii ina mazonge, lakini yeye akajitahidi kujiandaa kuchukua kila kinachohitajika ili asikwame kwenye safari yake, basi huyu tunaamini insha Allah taala hata ile siku roho inatoka, inatoka kwa salama, anapata bishara iliyokuwa nzuri na anajua kabisa wapi anapoelekea. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusema haitolewi roho ya mu'min ila ataoneshwa kule anakofikia. Ndio ukakuta mtu wakati mwingine roho inatoka na macho yametoka, macho yameelekea kule ambako roho ilikuwa inaelekea. Itafika pahala mtu mfumbeni macho yake, kwa maana tayari macho yaliona roho inapoelekea. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuyafanyia kazi yote tuliyosikia. Wama alaina ila albalaghu mubin, wa billahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.